Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, unaona hii hapo sasa hivi ndo ujumbe sasa hivi ndo umejiri, ni kule Gaza. Ni kule Gaza sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, ndege ya Israeli imeenda kushambulia sehemu fulani za kule Gaza ambayo ni Deir Balah. Kule Balha ndo ameenda kushambulia, na inasemekana kwamba kuna watu wamekufa karibia watu 16 na no, watu 6 na watu 18 wako majeruhi sasa hivi na hali bado inaendelea. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini mpaka sasa hivi au watu wanawekea nguvu zao sana upande wa Palestine, si wawekee nguvu zao kule ambazo wanazitakikana? Kwani hawamwoni Iran? Kwa nini anawekea nguvu huku kuua watu wengine ambao yani washawamaliza wana miaka 3 sasa hivi wanapiga vita usiku na mchana. Watu sasa hivi ndio hivyo unavyoona, yani tuseme sijui yani uonevu kabisa, yani wanavyofanya. Lakini wao ukirushwa kitu kimoja, mlimuona alivyokuwa anavyopiga kelele, bana ongeeni na Irani bana, tokezeni, kwa nini anarusha vitu ambavyo havihusiki kutupa kwa binadamu? Yeye sasa anaoyafanya ni mazuri. Angalieni hii video, angalieni niwawekee video, ngoja niongeze sauti kidogo. Wanavyofanya wao, yani wako sawa kabisa, hamna shida, lakini wao wakifanyiwa ndo wanaanza kulalamika, oh, tunaonewa, tunafanywa hivi. Angalia hapo, angalia, angalia hapo watu wanavyokimbia, unaona? Yani hiyo ndo sasa hivi ninavyoongea na nyinyi ndo wameenda kufanya hivyo, watu wanakimbizana hivyo, yani wanashambulia wa maskini wa watu, hawapo kwenye vita, hawafanyi chochote, watu wapo kwenye matende. Na hapo tena ni kambi ya wakimbizi hapo, wapo kwenye matende, hawapo kwenye magorofa, hapo sehemu yoyote. Yani watu wenyewe wanaishi maisha. Angalia huyo kijana aliobebwa hapo, ndo hao wote unaambia watu wana. Afu sasa mimi ninachowaonea huruma, unaona watu wanabeba mili yao kwenye wanaita nini, kwenye gari za punda zile sijui nini, yani hawana vifaa, vitu vyote vishateketea, na bado wanaendelea kuwashambulia, na mpaka sasa hivi bado wanadai kwamba tutazidi kuwashambulia mpaka tujue tushawamaliza wote. Hiyo ndo kauli zao wanaotoaga, wanasema tupo tayari tuwaonyeshe kwamba tumewamaliza wote. Kwa sasa hivi hatuwezi kunyamaza tu kwa staili hii, lazima tujue tushawamaliza wote. Kweli we binadamu unaweza ukamaliza binadamu wenzio? Huwezi ukamaliza. Lakini wanawapa ile roho mbaya, wanawapa ule uhasidi wa kuwaonyesha kwamba sisi nyinyi wa Palestine hatuzani kama nyinyi ni binadamu, yani hatuna huruma na nyinyi, wala hatutaki muishi maisha ya starehe, wala hatuna time sasa hivi tuanze kuwaona wa Palestine wanalala vizuri, wanaamka vizuri, wanakula vizuri, wanatembea vizuri. Sisi tunachokitaka, tunataka kila siku mnalia, mnahuzunika, mnateseka. Hayo hiyo ndio starehe yetu. Yani wao wanaona wakati wakiona tu Mpalestine analia, anaongea, analalamika, wao ndo wanaanza kujisikia raha sana kuliko chochote. Unasikia? Hapo ndo wanajisikia raha sana wakiwa wanaona bana, huyu Mpalestine leo analia, analalamika, anasema bana, mimi naonewa, nateswa, yani sina maendeleo katika hii dunia. Kwa sababu gani? Watu wananionea. Watu wanaokufa ndio umeona ni wanawake na watoto. Wengi wao wanaokufa ni wanawake na watoto. Lakini wale wapo kwenye vita ambao wapo tayari na kwenye vita bado ndo wale wanafanya kazi zao, ndo hao wanaongea. Lakini hao maskini wengine ndo wanaisha milioni 2 na kitu watu wanaisha, lakini nani ataiongelea? Wao siku mbili tatu tu vibao vya uso walivyozaba ndo dunia nzima akaanza kupiga kelele, bwana tunaonewa, tukuteni haraka, kwa nini tunafanywa hivi? Mbona tuonewe huruma? Mbona tufanywe hivi? Yani hapo ndo wanalalamika. Sasa sikiliza minister wa Iran anavyoongea kwenye redio yao ya FM ya kule wanaita nini ya Iran, yani Abbas anasema
من معتقدم اون تضمین ذاتی که الان خود ما برای خودمون
sasa hapo anaongea lugha yao, lakini nitapeleka kwenye translation mtasikiza.
در حال حاضر سیاست ما ادامه مقاومت هست، ادامه دفاع از کشور هست، بنای مذاکره نداریم.
Sasa hii anaongea lugha yao, lakini kwenye translation ukienda anaongelea kuhusu hayo maridhiano yaliyowekwa. Sorry, ngoja nistopishe.
تا الان هیچ مذاکره هم صورت نگرفت.
Yani anakataa hayo maridhiano. Hayo maridhiano sasa hivi yameshawiri kila sehemu. Oh, tunaongea na Iran, Yani tumefika maongezi mazuri, habari yetu zinatembea vizuri, tunajua tumeelewana, hakuna vita, hakuna chochote, hakuna tatizo lolote linalofanyika. Kuanzia sasa hivi sisi na Iran tuko sawa. Anasema hakuna, wala hatuna habari yoyote, wala hakuna mtu yoyote aliyotuhusisha kuwa Marekani anataka kuongea na sisi. Hakuna, hakuna Marekani yoyote iliyotuhusisha sisi kwamba ipo tayari kuongea na sisi. Hakuna, tusiletewe hiyo habari. Kwa nini anakataa? Anasema kwanza, au watu wametudharau, au watu walitutesa sana. Sisi sasa hivi tuliposimama tupo kwenye self defense. Sisi vita bado inaendelea. Marekani kama unasimamisha simamisha, wewe fulani kama unataka kusimamisha simamisha, sijui wewe kama umepanga, sijui unasema hasina vita, ni wewe, lakini sisi vita yetu bado inaendelea. Watu wakaanza kujiuliza kwa nini Iran anapenda hii vita kuliko chochote. Amesema kwanza anapenda hii vita ili nipate haki yangu. Nasikia amesema nataka hii vita ili nipate haki yangu, kwa sababu sina haki mimi, sipewi haki yangu, sipewi chochote. Kila nitakachofanya mimi naonewa, kila kitakachotokea katika dunia hii mimi naonewa. Sasa siwezi kubali kuwa kila siku mimi niinamishe kichwa chini, watu wengine wananitumia wanavyotaka. Haiwezekani. Lazima atakayekuja anavyokuja na mimi naenda naye hivyo hivyo. Ukija vizuri na kuja naye vizuri, ukija kama ni shari shari, kama ukija kiheriheri na kwenda kiheri, yani kama ni mbwai mbwai tu, lakini hakuna ile ya sasa hivi kuinamisha kichwa chini. Amesema sipo, yani minister wao ndo anavyosema, anasema kwanza tumechoka na sasa hivi kila kitu kitakachotokea Israeli na Marekani ndio walioanzisha. Hapo tuliposimama sisi tupo kwenye self defense, yani tupo kwenye defense, bado hatujaanza vita. Sasa kama Marekani anatangaza sijui tunaongea na Iran, tunafanya hivi, hatuna habari. Sisi kilichotukuta, amesema kilichotukuta, tumepata barua iliyokuja inayosema kwamba kuna mkutano tunatakiwa twende kuwa tukafanya mazungumzo, hii vita isimame pale Hormuz pafunguliwe, kwa sababu pale ndio sehemu pakubwa sana kwa biashara. Sasa hivi unafikiri meli za Marekani na nchi zingine zinapita wapi? Zinapita huko South Africa kule, zinaenda huko, haziwezi kupita pale. Ndio eti wanatafuta njia sasa, zinaenda huko South Africa huko, zinaenda kupita huko, meli zinapitishwa huko, lakini pale Hormuz wanapita. Kama ile video nyingine niliyotengeneza nilivyowaonyesha, nikamwambia bwana, China ndio inapitisha meli nyingi sana za mafuta, 25%, inafuatwa na India anapitisha 13%. Europe wamepewa 11% wanapitisha. Unasikia? Sasa mzee amepewa asilimia ngapi unafikiri? 1%. 1% ya mafuta apitishe pale. Na nani ana checking? Iran ndo wanakagua. Yaani imefika mpaka wa Marekani wanaanza kupiga kelele. Meli ikija pale, mambo haya, kama kuna Marekani tokeni. Wanakusema hapana, mimi na document tu ya Marekani, lakini mimi sio Marekani, hii meli ndio imeregister. Yaani kila kitu chochote kitakachokuwa kimerejistiwa na jina la Marekani, wewe unarudi au unalipishwa ushuru kubwa sana. Kwa mfano, kuna meli ya Iraq ilipita pale, imechukuliwa milioni 2. Haya, milioni 2 meli ya Iraq imepigwa bonge la ushuru milioni 2. Wewe unafikiri nini? Sasa hivi pale Hormuz Iran ndo anatamba, anacheza yeye tu, kwa sababu pale pamekuwa ni nyumbani kwake. Home is the best, yani pale ni nyumbani, hakuna mtu wote anaweza akamchokonoa, hakuna mtu wote anaweza akafanya chochote, hakuna mtu wote anaweza akaongea hata nyoko nyoko, hakuna, kwa sababu wote wamenyamaza kimya, kwa sababu anajua nini, wakijichanganya tu yeye anadili nao. Yani wakijichanganya tu yeye anadili nao, kwa sababu ana uhuru wa kufanya chochote. Yani ana uhuru wa kufanya chochote. Nani kampa uhuru? Wao ndo wamempa uhuru. Iran alikuwa hana huo uhuru. Iran alikuwa hana habari na hizo, alikuwa tu anajiongelea bana, acheni vita, vita sio nzuri, tutakuja kuumizana, tutapelekana pabaya, hivi mnavyofanya sio vizuri, waacheni Palestine, waacheni nchi yao, waacheni sehemu zao, waacheni mashamba yao. Yani watu wakakataa kabisa. Huyu ambaye anajifanya mbabe ndo kasema bana, mimi kesho naenda kuwashambulia. Haya, kaenda kulivaa, watu hawakumsumbua. Haya, wakamshikia juu kwa juu, chapa vizuri, chapa vizuri, chapa vizuri. Kaka yake mkubwa sasa hivi ndo akasimama, bwana, mimi sitaki vita sitaki vita.
Sitaki vita, sitaki chochote, sina habari na chochote. So mimi ninachotaka ni amani. So sina vita yote. Sikiliza anachokiongea hapa.
So I'll use the word military operation.
Sikiliza.
Won't use the word war because they say if you use, but they're doing it for two reasons. No, number one is they want to deflect from all of the tremendous success that we're having in this military operation. I won't use the word war because they say if you use the word war, that's maybe not a good thing to do. They don't like the word war because you're supposed to get approval.
Nasikia hapo? Sasa yeye anajifanya, yeye hapa anajifanya nini? Anakwepa, anasema yeye wanajifanya kwamba hawataki vita kubwa, hawataki yoyote na hawataki vita iwe. Hata mimi mwenyewe ndo hapo tena karuka tena sema hata mimi mwenyewe sitaki kusema bwana hii ni vita kubwa ya dunia. Hapana, hii sio kama vita kubwa ya dunia, lakini wao ndio wanataka kuifanya kama hivyo, wanataka kujifanya eti wanapigana vita kubwa sijui nini. Hakuna cha vita kubwa, unaelewa? Sikiliza vizuri hapa, nirudishe kidogo, sikilizeni vizuri hapa.
War, because you're supposed to get approval. So I'll use the word military operation, which is really what it is. It's called a military decimation. But they don't like the good publicity. They don't like to see us succeed. They want to see our country fail.
Nasikia anasema hataki kuona eti sisi tukiwa tunaendelea, hataki kuona maendeleo yetu, hawatutakii sisi mema, wanataka kuona sisi nchi yetu ikiwa imeanguka, haina maendeleo mazuri, haina nini. Hiyo ndio furaha yao, unasikia? Sasa hiyo yote anaongelea nani? Na hiyo video yake niliwahi tengeneza, sijui ilikuwa ni jana, sijui juzi, nilitengeneza hiyo video kwa anasema kwamba Marekani watakuja na habari ya kudai kwamba dunia haitupendi kwa sababu wanatuona sisi ndo tumeendelea. Nilifanyaga hiyo video kama sikosei, jana juzi, sijui, nikasema watakuja kusema, watakuja kutuambia sisi kwamba Marekani inaendelea sana hapo ilipo, sijui nini, ndo watatengeneza hiyo chuki. Sasa hiyo ndo anaiongelea sasa hivi. Hii video sasa hivi ina kama dakika 4. Sasa hivi ni dakika 8. Ukiangalia hapo juu 8 minutes. So iko na dakika 8 imepostiwa sasa hivi. Hapo ninaporekodi video ina dakika 8 tu toka imepostiwa. Sasa ndo unaweza ukaona habari zinavyogongana gongana wanapoelekea ndo huko huko. Sasa wanataka kutengeneza kwamba eti watu wanawachukia kuwa wa mafanikio yao ni makubwa sana. Hivi ni kweli au ni uongo? Eh bwana, nashukuru sana guys. Kama huja subscribe usiondoke bila kusubscribe. See you next video guys. Bye.